Injili ya Yohana Mtakatifu sura ile ya 20 mstari wa kwanza hadi wa 10. Jina la Bwana. Hata siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalene alikwenda kaburini alfajiri, kungali giza bado, akaliona lile jiwe limeondolewa kaburini. Basi akaenda mbio, akafika kwa Simoni Petro na kwa yule mwanafunzi mwingine ambaye Yesu alimpenda, akawaambia, wamemuondoa Bwana kaburini, wala hatujui walikomweka. Basi Petro akatoka na yule mwanafunzi mwingine, wakashika njia kwenda kaburini. Wakaenda mbio wote wawili, na yule mwanafunzi mwingine akaenda mbio upesi kuliko Petro, akawa wa kwanza kufika kaburini. Akainama na kuchungulia, akaona vitambaa vya sanda vimelala, lakini hakuingia. Basi akaja na Simon Petro akaingia ndani ya kaburi, akavitazama vitambaa vilivyolala na ile leso iliyokuwako kichwani pake. Haikulala pamoja na vitambaa, bali imezongwa-zongwa mbali mahali pa peke yake. Basi ndipo alipoingia naye yule mwanafunzi mwingine aliyekuwa wa kwanza kufika kaburini, akaona na kuamini. Kwa maana hawajalifahamu bado andiko ya kwamba imempasa kufufuka. Basi wale wanafunzi wakaenda zao tena nyumbani mwao. Tuombe. Tunakushukuru na kulitukuza jina lako Yesu Kristo, wewe uliyetufia msalabani, wewe ambaye nguvu za kuzimu na za kifo na nguvu za shetani hazikuweza kukuzuia, lakini kwa nguvu na uweza wa Mungu aliye hai ukamshinda shetani, dhambi na mauti, ukafufuka. Yesu Kristo, wewe ndiye tumaini letu. Tunakuomba hata katika Pasaka hii ukatujaze na nguvu ya ufufuo wako, ili tuendelee kukuamini wewe na kukutegemea kwa uzima wetu. Tuendelee kuzitenda kazi zetu na kazi zetu na kazi zako katika maisha haya, tukikushuhudia ya kwamba wewe uhai hata milele na milele. Amen.
Amen.
Tukae wapendwa. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, leo Wakristo duniani kote tunaadhimisha sikukuu ya kufufuka kwa Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Wale waliomwangika pale msalabani wakafikiri wamemaliza shauri lake, lakini Mungu akawajibu, sivyo, mawazo yenu siyo mawazo yangu, wala njia zenu siyo njia zangu. Kiburi na dhambi zenu hufurahia kutesa na kuua. Kiburi na dhambi zenu hufuata njia iletayo mauti. Lakini mimi Mungu Yehova ni Mungu wa uhai na uzima. Ni Mungu wa uhai na uzima. Upendo wangu kwenu ninyi wanadamu una nguvu kuliko kifo. Tazameni sasa, ninyi mlimtesa na kumuua, lakini mimi nimemfufua kutoka wafu. Naye huyu mwanangu nimpendaye, huyu aliyejitoa kwa ajili yenu pale msalabani ili awakomboe, leo hii anawaambia maneno haya: nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele, nami ninazo funguo za mauti na za kuzimu. Ndugu zangu, Yesu wetu ni mshindi, ameshinda kifo na mauti. Haleluya! Huu ndio ujumbe wa Pasaka. Hii ndiyo furaha ya Pasaka, ndiyo mashangilio ya Pasaka. Tunasherekea, tunatukuza kwa sababu yeye tunayemwamini na kumtegemea yu hai, yu hai hata milele na milele. Sikukuu ya Pasaka ndicho kiini cha imani yetu, ndugu zangu, kwa maana kama Yesu asingefufuka, asemavyo Mtume Paulo kwenye waraka kwa Wakorinto wa kwanza sura ile ya 15, kama asingefufuka huyu Yesu, basi hata kuamini kwetu ingekuwa kazi bure. Tunashukuru na kutukuza kwa sababu alikufa akafufuka. Hilo ndilo neno la kwanza la Pasaka yetu tunaposherekea kwamba yu hai. Ndio huyo ambaye anasema, nami nalikuwa nimekufa na tazama ni hai hata milele na milele. Huyu ambaye alikufa akafufuka ni mshindi wa dhambi, kifo na mauti. Na tunashangilia kwa sababu kwa kifo chake pale msalabani alijitoa nafsi yake, akatulipia deni letu la dhambi, akaweka upatanisho kati yetu na Mungu, na kwa njia hiyo hata kati yetu na wenzetu, ya kwamba ndani ya Yesu Kristo upatanisho na Mungu wetu na upatanisho kati yangu na mimi na ndugu yangu umewezekana. Yesu akashuka kuzimu, akashinda kifo na mauti, na kwa kufanya hivyo akatupa sisi uhai na uzima mpya. Tunasherekea Pasaka hii kwa sababu Yesu anatushirikisha ufufuko wake, ya kwamba hata sisi kwa njia yake tunapata uhai mpya na uzima mpya. Ndio maana katika Yohana anasema, mimi ndiyo huo ufufuo na uzima, yeye aniaminie ajapokufa atakuwa anaishi. Na tena akasema, nalikuja ili wote wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Kwa kufufuka kwa Yesu Kristo tunaletewa uzima mpya, tunaletewa uhai mpya. Tunafurahi na kushangilia kwa sababu ndani ya Kristo tunao ushindi, tunao uzima, tunayo nguvu ya kuenenda katika dunia hii yenye changamoto nyingi, nguvu ya kuenenda tukimtazama yeye aliye mshindi, aliye mwokozi wetu. Hatumwogopi shetani wala hatuogopi kifo, maana huyu aliye mshindi wa mauti na kifo ndiye Bwana wetu, ndiye nguvu yetu. Na ndio maana hata Mtume Paulo baada ya kukutana na Kristo aliyefufuka, Kristo aliye hai, na Kristo akambadilisha, akamgusa maisha yake, anaweza kusema kwa kujiamini kabisa, anasema kwa kuwa Kristo yu hai, basi kuishi kwangu mimi ni Kristo na kufa ni faida. Ni watu ambao wanamfahamu huyu Yesu, wanaomwamini, walioko ndani ya huyu Yesu mfufuka tu ndio wanaoweza kusema maneno haya.
Kuishi kwangu ni Kristo, kufa ni faida. Najua maana ya maneno haya ni nini? Ni kwamba kifo siyo neno la mwisho kwa Mungu wetu, kwa sababu Mungu wetu kwa kumfufua mwanawe amedhihirisha ya kwamba uhai wetu uko mikononi mwake, ya kwamba kifo sio neno la mwisho kwake, ya kwamba tunaomwamini na kumtegemea huyu Yesu Kristo tuna hakika ya maisha baada ya maisha haya ndani ya Kristo tunao uzima wa milele. Ndio maana ndugu zangu, tunashangilia, tunapaswa kusherehekea. Na kwa kuwa Kristo amefufuka, basi kwa kuwa Kristo ametushindia na ametufungulia na anatupa nguvu za kushinda yale tunayokutana nayo katika maisha haya, anayo nguvu ya kutujaza tumaini jipya, basi tuenende bila hofu, bila uoga, na tuendelee kumshuhudia huyu Kristo aliye hai kwa maneno na kwa matendo. Haitoshi tu ndugu zangu kusema kwamba ninamwamini Yesu Kristo, Yesu Kristo amefufuka, haleluya, lakini nguvu ya ufufuo, tabia ya watu wanaomwamini na kumtegemea huyu, wanaomtii yeye haionekani ndani yetu. Haitoshi. Hapo ndipo tunazungumza habari za Wakristo wa majina tu, imani ambayo haina ushuhuda, haina matunda. Kwa hiyo tumombe yeye atupe nguvu hiyo ya kufufuka kwake. Nguvu hii ikatuwezeshe kuishi kama wafuasi wake wa kweli, wenye kumzalia yeye matunda, tena matunda ya kahawa. Wafuasi wake ambao licha ya yote tunayokutana nayo, tunalo tumaini la kumaliza mwendo wetu salama na hatimaye kuishi pamoja naye milele. Hiyo ndiyo kama ujumbe wa Pasaka kwetu sisi sote, na ni ujumbe unaotupa kila sababu ya kufurahi na kumshukuru Mungu. Habari tuliyosoma ni hawa kina mama wa hapa ameambiwa ni mama mmoja tu Mariamu, lakini ukisoma katika Injili nyingine wanakuambia kwamba walikuwa wakina mama wawili, Mariamu na Mariamu Magdalene, ambao waliondoka alfajiri baada ya kushindwa kumpaka Yesu mwili wa Yesu mafuta baada ya kufa pale msalabani. Wakina mama hawa kwa upendo mkubwa, bila kuogopa wale askari waliokuwa wanalinda kaburi, bila ya kuogopa hata lile jiwe. Ndio walikuwa na hofu kwamba nani ataondoa jiwe, wakaondoka. Ni kwa sababu ya upendo wao kwa Yesu, ni kwa sababu walijua Yesu aliwapenda sana na wao walimpenda sana. Upendo na nguvu. Wamama hawa hofu yao ikaondolewa na upendo huo, hofu yao ikaondolewa na kujali huko kwamba huyu Bwana wetu, mwalimu wetu, hakupata heshima ya mwisho kwa mwili wake. Ndipo anapofika kaburini, ndipo anapoona kwamba jiwe limeondoka, halipo, maaskari nao hawapo tena, na wanarudi bila shaka kwa hofu mbio, wakaenda kwa hao mitume, wakafika kwa Petro na wale wengine na Yohana, tunaambiwa wakawaambia, wameiba mwili wake, hayupo tena.
Petro na yule mwenzake, kwa kuwa hawakuamini habari ya wanawake, na Kiyahudi wanawake ushahidi wao ulikuwa hauaminiki, eti mpaka awepo mwanamume. Na maana yake mfumo dume haukuanza leo. Kwa hiyo wao walikwenda kuangalia ili wathibitishe ya kwamba hivi hizi habari wanazoleta hawa kina mama ni kweli kwamba mwili wa Yesu haupo. Kweli ndio wakaondoka wakaenda mbio, wamefika, wamechungulia kaburini, wameingia kaburini, wamekutana na sanda na ile leso ambayo ilifunika uso wa mwili wa Yesu tu. Kaburi liko wazi, kaburi liko tupu. Baada ya kujihakikishia hayo, ndipo tunapoambiwa wakaamini. Na mimi nimekuwa nikisoma text hii, nimesoma kifungu hiki mpaka mstari wa 10 huo, nikajiuliza hivi waliamini nini? Waliamini kitu gani? Mpaka sasa haijaelezwa hapa kuna yeyote aliamini kwamba Yesu kweli amefufuka. Walichoamini hawa wanaume ni kwamba ndiyo, ni kweli ile habari Mariamu walioleta ni ya kweli, jiwe limeondolewa na mwili wa Yesu haupo. And then tunaambiwa wakarudi nyumbani. They went to their homes. Bila shaka walikuwa na hofu nyingi, walikuwa na mashaka mengi, wakasahau kabisa yale ambayo Yesu alikuwa amewaambia mara nyingi tu, imempasa mwana wa Adamu kuteswa na kufa, lakini siku ya tatu atafufuka. Hii ni kama walisahau kabisa, na mambo yangeishia hapa. Ndio hii Mtume Paulo anasema hakika imani yetu ingekuwa bure tu. Lakini hata leo, pamoja na kwamba ni kweli Yesu alifufuka na baadaye amejionyesha kwa wale wanafunzi na wale mitume na kwa watu wengine wengi, bado kuna watu wamebakia pale, kaburi li wazi, kaburi li tupu. Kwa maana gani? Kwa maana ya kwamba yamkini tunamkiri Yesu, lakini Yesu huyu hayuko ndani yetu. Hatuamini kweli kwamba yupo, kwamba anatenda kazi pamoja na sisi, kwamba hajatuacha hata kama tunapopita kwenye mambo magumu. Yaani shida, mahangaiko, vikwazo vya dunia hii vinaweza vikakufanya ndio ni Mkristo, lakini huna nguvu ya kusonga mbele kwa kuwa hofu na mashaka vimeondoa ndani yako ule uwepo wa huyu Yesu aliye mshindi. Leo hii, Pasaka hii, tunapenda tena kusisitiza, tuache hofu, tuache mashaka. Yesu Kristo aliye hai yuko pamoja na sisi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Hofu na mashaka ni hatari kwa imani. Lakini tunaona jambo jingine vile vile. Baada ya wao wanaume kurudi nyumbani, wao hawakuamini kwamba Yesu amefufuka mpaka baadaye walipokuja kuletewa habari. Lakini hata wale kina mama hawakuamini kwamba Yesu amefufuka mpaka hapo. Lakini kuna kitu cha kipekee ambacho Mungu ameweka ndani ya kina mama. Baada ya wanaume wale kusema, ah, basi imeisha bwana, nafikiri wameiba mwili wake.
Bado tunaambiwa wale kina mama wamebaki pale,